Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika wale wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala waogope ukamataji wa Allah kwa kuadhibu. Wa anna akhdahu subhanahu wa ta'ala la shadid, na kwamba kuadhibu kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni kukali. Bali wawaidhike Waislamu wanaofanya madhambi na viumbe kwa ujumla, na yale waliowakuta watu waliotangulia ambao walikuwa ni musirruna ala dhunub, walikuwa ni wenye uendelevu katika madhambi na walikuwa hawajali. Basi tuwaidhike na yale yaliyowakuta. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwenye Qur'ani mifano mbalimbali iliyowakuta wale walioendelea katika madhambi na maasi. Kwa mfano, ukisoma Suratul Ankabut, ziko aya nyingi. Suratul Ankabut aya 40, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fakullan akhadhna bidhanbihi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Angalia aya hii, Allah anatuambia fakullan akhadhna bidhanbihi, na kila mmoja katika waovu tulimuadhibu kwa dhambi lake, tulimchukua mchukuo wa adhabu kwa sababu ya dhambi lake. Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja baadhi ya adhabu alizozitoa kwa watu waovu. Faqal faminhum man arsalna alayhi hasiba, na kuna miongoni mwao hao waovu yule ambaye tuliupeleka kwake yeye upepo, hasiban ay rihan shadidan, upepo mkali ambao unabeba changarawe na mawe. Pana watu kwa sababu ya madhambi yao wakaadhibiwa kwa adhabu hii. Wa minhum man akhadhathu sayha, na kuna miongoni mwao hao waovu yule ambaye ulimchukua yeye ukelele, ukapigwa ukelele na malaika, ikawa ni sababu ya kupasua mishipa yao na kupasua mioyo yao, wakafa kwa adhabu hiyo. Kisha Allah anasema wa minhum man khasafna bihi al-ard, na kuna miongoni mwao yule ambaye tumeididimiza pamoja na yeye ardhi. Wa minhum man aghraqna, na kuna miongoni mwao waovu yule ambaye tumemghirikisha kwenye maji, watu wakaangamizwa baharini kwa sababu ya uovu. Kisha Allah anamalizia aya hii akisema wama kana Allahu liyadhlimahum, na hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya hayo akiwadhulumu wao, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini walikuwa wao hao waovu nafsi zao wanazidhulumu kwa sababu ya kufanya madhambi na maasi. Haya ni mauidha tunapewa na Qur'an kwamba fakullan akhadhna bidhambi, kila mmoja katika mudhnibin tulimuadhibu kwa dhambi lake. Haina maana kwamba sisi ni bora na tuna wema sana kiasi ambacho hatuwezi kuadhibiwa na madhambi yetu. Inawezekana kabisa yakatufika sisi yale yaliyowafika wenzetu, na ndio maana Qur'ani inatupa tahadhari. Bali tahadhari nyingine ya Qur'ani katika suratu Hud, niongeze aya hii, aya ya 102, Allah aliposema wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdhahu alimun shadid, na kama hivyo mchukuo wa adhabu wa Mola wako mlezi, idha akhadha alqura wa hiya dhalimatun, pindi anapouadhibu mji na aliyakuwa mji huo ni wenye kudhulumu, kwa maana watu wake wanafanya dhulma, watu wa mji huo. Allah anapotaka kuadhibu, inna akhdhahu alimun shadid, hakika kuadhibu kwake, mchukuo wake wa adhabu ni wenye maumivu.
Ni mkali mchukuo huo. Ayuha almuslim ya Abdallah, ewe ndugu yangu Muislamu, ewe mja wa Allah, fahdhar, chukua tahadhari juu ya kujitokeza kwenye madhambi na kuwa mjasiri kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingine unakanywa, mnatahadharishwa, mnapewa mauidha, mkakemewa katika minasabati mbalimbali, katika khutab za Ijumaa watu wanazungumza, kwenye durus mnaelezwa ubaya wa madhambi, katika minasaba ya harusi, minasaba ya misiba, katika vikao vya kawaida wanavyokaa watu, mnasikia nasaha na mawaidha mbalimbali juu ya madhambi, lakini ukajifanya huelewi, ukawa kisoi, umetia pamba kwenye masikio. Maneno ya nasaha juu ya madhambi yanaingia huku sikio la kwanza, yatokea kwenye sikio la pili, unaendelea na madhambi yako kana kwamba hujasikia kitu. Tahadhari Muislamu kama wewe na kuipeleka nafsi yako kwenye madhambi, kwa kuwa hili jambo halikuwaacha salama watu waliotangulia. Wanasema ulama, faqad arrada unasun wa aqwamun anfusahum lidhunubi wal maasi fakanat aqibatu amrihim khusran. Wako watu waliotangulia walijipeleka kimbele mbele kwenye kuyafanya madhambi na maasi, wakaziingiza nafsi zao kwenye madhambi waliokatazwa. Angalia jambo lao, mwisho wao ulikuwa ni mbaya, walikula hasara, na mpaka leo wanapigiwa mifano ya ubaya kwa namna walivyoadhibiwa na madhambi yao. Allah subhanahu wa ta'ala amewatahadharisha waja wake kwenye Qur'ani kwenye aya nyingi. Hebu angalia zile ayat katika suratul A'raf, namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyotukanya akisema, afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun aw amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duha wa hum yal'abun afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Angalia aya hizi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, hivi je wamejiaminisha watu wa mji? Na wanaeleza mufassirun hiyo istifhamu iliyokuja hapo, afa amina ni istifhamun inkariyun, hilo ni swali la kukemea na kupinga, kwa maana wasijiaminishe watu wa mji, ndio maana yake hasa, kwa sababu ni istifhamu ya kupinga. Afa amina ahlul qura, hivyo wamejiaminisha watu wa miji. Na miji hapo kwenye aya ni Makka wama haulaha kataif wa Najd, miji hapo ni Makka na miji ya pembezoni mwa Makka kama miji ya Taif, miji ya Najd na viunga vingine ambavyo viko pembeni ya Makka. Aya hizi zilikuwa zikiwasakama Quraish na wale washirikina. Afa amina ahlul qura, hivi je wamejiaminisha watu wa miji? Wasijiaminishe. An yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, wamejiaminisha na kuwajilia wao adhabu yetu wakati wa usiku na hali ya kuwa wao wamelala. Allah anasema tena, awa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duha wa hum yal'abun, hivyo wamejiaminisha watu wa miji na kuwajilia wao adhabu yetu wakati wa mchana kwa upee na hali ya kuwa wao wanacheza, wanafanya pumbao. Allah anawakemea tena, afa aminu makra Allah, wamejiaminisha watu na vitimbi vya Allah. Fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun, basi hawajiaminishi na vitimbi vya Allah isipokuwa watu waliokula hasara. Hiyo ni A'raf. Ukienda kule katika suratul Nahli, Allah subhanahu wa ta'ala anasema afa amina alladhina makaru sayyi'at an yakhsifa Allahu bihim al-ardha au yatiyahum al-'adhabu min haythu la yash'urun, hivi kweli Wamejiaminisha wale wenye kufanya vitimbi vya madhambi, wamejiaminisha watu hawa an yakhsifa Allahu bihimul ard, wamejiaminisha na Allah kuididimiza pamoja na wao ardhi. Hawaogopi hili kwamba wanaweza wakadidimizwa ardhini, ardhi ikatoboka wakafukiwa. Au yatiyahumul adhabu min haythu la yash'urun, au wamejiaminisha wenye kufanya madhambi na kuwajilia wao adhabu kupitia namna ambayo hawaijui, adhabu ikawajia ghafla kwa mbinu ambayo hawaitarajii. Watu wenye kufanya madhambi wanapataje amani na mambo haya? Hiyo ni Suratu Nahli. Na mfano.